Baada ya kuanzisha shambulio kubwa kuwahi kushuhudiwa katika mataifa ya Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana aliweka vikosi vyake vya nyuklia katika tahadhari ya juu. Haya yanajiri wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema kuongezeka kwa operesheni za Urusi nchini Ukraine huenda kukasababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Moscow. Ofisi ya rais wa Ukraine imesema wajumbe wa taifa hilo wamewasili Belarus kwa mazungumzo na wawakilishi wa Urusi yanayonuiwa kutafuta makubaliano ya kusimamisha mapigano haraka na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Wajumbe waliopo katika ujumbe huo ni pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov na mshauri wa rais Volodymyr Zelensky Mikhailo Podolyak, miongoni mwa wengine. Kiongozi wa wajumbe wa Urusi Vladimir Medinsky amesema makubaliano ya mazungumzo yanapaswa kuwa na manufaa kwa pande zote.
Я могу сказать, что поскольку каждый час
Naweza kusema kwamba kila saa ya mgogoro huu inaleta hasara kwa wanajeshi wa Ukraine.
на какие договоренности,
Tunataka kufikia makubaliano haraka iwezekanavyo, lakini makubaliano hayo yanapaswa kunufaisha mataifa yote mawili.
как можно быстрее. Договоренности должны в интересах обеих сторон.
Mazungumzo hayo ni ya kwanza tangu Urusi ianzishe mashambulizi dhidi ya Ukraine siku ya Alhamisi wiki iliyopita, huku vikwazo vya nchi za magharibi kwa Urusi vikianza kuiathiri nchi hiyo. Huku hayo ikiarifiwa, msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje ya China Wang Wenbin amesema pande zote mbili katika mgogoro wa Urusi na Ukraine zinapaswa kuwa na utulivu na kujiepusha na masuala yatakayoongeza mgogoro kutanuka zaidi baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuweka vikosi vya taifa lake vya nyuklia katika tahadhari ya juu. Minsk. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amejipa madaraka zaidi katika kura ya maoni iliyofanyika siku ya Jumapili. Tume ya uchaguzi mjini Minsk ilisema asilimia 65 ya watu walipiga kura katika zoezi hilo wakiridhia mabadiliko ya katiba, huku asilimia 10 ikipinga hilo. Mabadiliko ya katiba yananuiwa kumpa Rais Lukashenko aliyeongoza Belarus tangu mwaka 1994 muda zaidi madarakani na kumuhakikishia kinga ya maisha dhidi ya kufunguliwa mashitaka pindi atakapoondoka madarakani na kuachana na siasa. Mabadiliko hayo ya katiba pia yataridhia wanajeshi wa Urusi na silaha za nyuklia kuwepo nchini Belarus katika siku za usoni. Tehran. Iran imesema inawezekana kufufua makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 iwapo viongozi wa nchi za magharibi zilizo na nguvu duniani watachukua uamuzi wa kisiasa kuyazingatia masuala matatu makubwa wakati wa majadiliano ambayo sio ya moja kwa moja kati ya Tehran na Washington yakiingia katika awamu ngumu. Msemaji wa wizara ya kigeni ya Iran ameyataja masuala hayo kuwa kiwango kitakachokubalika cha kuondoa vikwazo kwa taifa lake, kupewa hakikisho kwamba Marekani haitaondoka katika makubaliano hayo tena, na kutatua mvutano na maswali juu ya mabaki ya urani yaliyopatikana katika maeneo kadhaa ya nyuklia nchini Iran. Baada ya miezi 10 ya majadiliano mjini Vienna, hatua imepigwa juu ya kufufua makubaliano hayo yaliyolenga kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia ili iondolewe vikwazo. Marekani ilijitoa katika makubaliano hayo mwaka 2018 chini ya utawala wa rais wa zamani Donald Trump. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameitolea mwito Marekani kuchukua hatua za kuimarisha mahusiano ya mataifa hayo mawili wakati kukiwa na mvutano kati yao kuhusu kisiwa cha Taiwan, biashara pamoja na masuala mengine. Wang ameihimiza Marekani kurejesha sera zinazofaa za China na kufanya kazi pamoja kuelekea ushirikiano mwema. Waziri huyo wa mambo ya nje wa China alirejelea malalamiko ya China kwamba Marekani haizingatii ahadi zake, lakini hakuzungumzia lolote juu ya hatua China itakazochukua. Matamshi ya Wang yalitolewa kupitia kongamano lililofanyika mtandaoni kuadhimisha miaka 50 ya tamko la Shanghai lililotiwa saini mwaka 1972 wakati wa ziara ya rais wa wakati huo wa Marekani Richard Nixon. Kabul.
Watawala wa Taliban nchini Afghanistan wamewazuia raia wa taifa hilo kuondoka nchini humo, huku maafisa wa kundi hilo wakiendelea kwenda nyumba hadi nyumba mjini Kabul kusimamisha zoezi hilo. Marufuku ya kusafiri ilitangazwa jana Jumapili na msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid aliyesema zuio hilo linalenga kuepusha Waafghani na ugumu wa maisha nje ya nchi. Juhudi za kuondoa Waafghanistan nchini mwao zinazofanywa na mataifa mbalimbali na mashirika yasiyo ya kiserikali zimepigwa marufuku, na hata familia zinazojaribu kuondoka Afghanistan kwa juhudi zao wenyewe sasa zinahitaji sababu maalum ya kufanya hivyo, la sivyo zitazuiwa na maafisa wa uhamiaji. Wanawake pia wamezuiwa kusafiri isipokuwa wale wanaoandamana na jamaa zao wa kiume. Seoul. Korea Kusini haitohitaji tena watu kuonyesha uthibitisho wa chanjo au majibu yanayoonyesha hawajaambukizwa korona kuingia katika maeneo yaliyojaa watu nchini humo. Taifa hilo limeondoa hatua hii muhimu wakati ambako kirusi cha Omicron kinaendelea kusambaa kwa kasi na kusababisha vifo vya wengi. Tangazo hilo lililotolewa leo Jumatatu na Wizara ya Afya limekuja wakati Korea Kusini ikiweka rekodi nyingine ya vifo 114 vitokanavyo na ugonjwa wa COVID-19 na kuvunja rekodi iliyokuwepo ya vifo 112 siku ya Jumamosi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Amina Abubakar ndiye alisoma taarifa ya habari za ulimwengu. Na mzozo wa Urusi na Ukraine ndio tuliopa kipaumbele katika uchambuzi wa ripoti zetu, na basi haya ni miongoni mwa utakayoyasikia. Hali bado ni ya taharuki kwa wa Ukraine wanaoendelea kuikimbia nchi yao kufuatia uvamizi wa Urusi, na kwa wanafunzi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wanaosomea Ukraine hali ikoje?
Sio mimi tu, lakini wengi wetu hapa tuna wasiwasi. Mapigano yalipoanza hatujui nini kufanya, kila njia ambayo tunatafuta inakwama kwa kweli. Vikwazo ni vingi, risk ni kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye amerelax.
Na watu 8 wauawa katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na Baringo huko Kenya, kisa mzozo wa mifugo. Na kutokana na umuhimu wako msikilizaji katika matangazo haya ya mchana, na kupa fursa uweze kushiriki pia. Ni rahisi kabisa, maoni yako tunayathamini mno. Na basi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Andika maoni yako kuhusiana na ripoti zetu mbalimbali utakazoziona huko, kisha maoni hayo nitayasoma baadaye katika matangazo haya. DW Kiswahili ndiyo ukurasa wetu. Hali bado ni ya taharuki kwa wa Ukraine wanaoendelea kuikimbia nchi yao kufuatia uvamizi wa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wameshaiteka miji miwili midogo huko kusini mashariki mwa Ukraine na eneo linalozunguka kinu cha nyuklia. Saumu Mosimba anaarifu yaliyojiri mpaka wakati huu ndani ya Ukraine na upande wa Urusi.
Shirika la habari la Interfax limeeleza kwamba wanajeshi wa Urusi wamezunguka eneo la kinu cha kinyuklia na shughuli katika kinu hicho zinaendelea, lakini walikabiliwa na mapambano makali katika maeneo mengine ya Ukraine baada ya kuiteka miji midogo miwili ya Berdyansk na Enerhodar iliyoko kwenye jimbo la Zaporizhzhia huko kusini mashariki. Hata hivyo, Ukraine imekanusha kwamba kinu hicho cha nyuklia kimeangukia mikononi mwa Urusi. Taarifa zilizotolewa na maafisa wa Ukraine zinaeleza kwamba sauti ya milipuko imesikika kabla alfajiri ya leo Jumatatu katika mji mkuu Kiev na katika mji mkubwa kabisa wa Kharkiv. Lakini pia vikosi vya ardhini vya Urusi vilijaribu kuidhibiti miji mikubwa kadhaa mingine, lakini walikabiliwa na upinzani mkali. Aidha, bado taharuki inaendelea kuwakabili wananchi wa Ukraine, ambapo Umoja wa Mataifa umesema tayari zaidi ya watu 360,000 wameshakimbia nchi hiyo. Bado maelfu ya watu wanaendelea kuikimbia nchi kutafuta usalama.
Сіла на потяг
Nilichukua treni kutoka Lviv kufika hapa. Ilikuwa ngumu sana, watu walikuwa wengi, ilikuwa inatisha na hatari sana kimwili na kiakili. Watu wako kwenye taharuki kubwa, Watu wamechanganyikiwa, na watu wakiwa kwenye hofu wanabadilika, wanakuwa binafsi na kusahau kila kitu.
Hali hiyo inawakabili watu wengi wanaoikimbia Ukraine kwa hivi sasa wakielekea nchi jirani ya Poland na kwingineko. Rais Vladimir Putin wa Urusi jana Jumapili alikiweka kikosi chake kinachohusika na silaha za nyuklia katika tahadhari kubwa, katika wakati ambapo nchi za magharibi zikionekana kujiandaa kupinga mashambulizi ya nchi hiyo dhidi ya Ukraine. Ingawa pia hii leo Jumatatu Urusi na Ukraine zinajiandaa kuanza kwa mara ya kwanza mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa kumaliza vita. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine jana, Ukraine ilisema imekubali kupeleka ujumbe wake kukutana na wawakilishi wa Urusi katika eneo la mpaka na Belarus. Leo Jumatatu, Belarus iliripoti kwamba tayari eneo la mkutano limeshaandaliwa na mazungumzo yataanza mara moja pindi zitakapofika pande zote mbili. Lakini kutokana na serikali ya Ukraine kuripoti vifo vya mamia ya wananchi wake na hatua ya Urusi kuteka miji kadhaa muhimu ya nchi hiyo, Rais Volodymyr Zelensky amesema ana mashaka kuhusu mazungumzo hayo. Amesema haamini ikiwa kweli yataleta matokeo yoyote, ingawa wako tayari kujaribu kuzungumza.
Ilikuwa ni ripoti yake Saumu Mwasimba hiyo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana limechukua hatua ya nadra ya kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama wote 193 wa Baraza Kuu la umoja huo kujadili azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Baada ya Urusi kutumia kura yake ya turufu kuzuia azimio hilo kwenye Baraza la Usalama wiki iliyopita, sasa mataifa ya Magharibi wana matumaini ya idadi kubwa ya wanachama kulaani uvamizi huo wa Urusi kwenye mkutano huo uliopangwa kuanza baadaye leo. Balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa Barbara Woodward amesema Urusi haiwezi kuuzuia ulimwengu kuungana pamoja kulaani uvamizi huo. Mkutano huo utakuwa wa 11 wa dharura wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 70 tangu kuanzishwa kwake. Kwa kuwa mataifa mengi yanatarajiwa kutoa hotuba, mkutano huo huenda ukadumu kwa siku 7. Balozi wa Ufaransa kwenye umoja huo Nicolas de Riviere ametangaza kwamba Baraza la Usalama litafanya mkutano leo hii kuhusiana na athari za kibinadamu kufuatia uvamizi huo, kikao kilichoombwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ili kuhakikisha ufikishwaji wa misaada kwa idadi inayoongezeka kwa wale wenye mahitaji nchini Ukraine. Mikutano yote hiyo inafuatia kura ya turufu ya Urusi kwenye azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililoitaka Urusi kusitisha mara moja mashambulizi nchini Ukraine na kuondoa wanajeshi wake wote. China, India na Umoja wa Falme za Kiarabu hawakupiga kura hiyo. Wakati huo huo, ripoti ya timu ya ufuatiliaji wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imethibitisha siku ya Jumatatu vifo vya raia 376 nchini Ukraine baada ya siku tatu za mapambano. Ripoti hiyo imeelezea kuwa mapigano hayo yalizua mzozo mkali wa kibinadamu na kwamba idadi ya majeruhi inaweza kuwa juu zaidi. Serikali ya Lithuania imeiomba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kuanzisha uchunguzi dhidi ya Urusi na Belarus kuhusu vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita nchini Ukraine. China imetoa wito wa kumalizika mzozo huo huku mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yakianza leo huko Belarus. Mkuu wa ujumbe wa Urusi katika mazungumzo hayo Vladimir Medinsky amesema ni lazima mazungumzo hayo yawe ya faida kwa pande zote. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kuongezeka kwa operesheni za jeshi la Urusi nchini Ukraine kunapelekea kuongezeka kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na kwamba kuongeza operesheni za kibinadamu nchini Ukraine lazima kuonyeshe mshikamano na Ukraine wakiwa katika mahitaji.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na basi tukiendelea kujikita katika mzozo huo huo wa Ukraine na Urusi, wanafunzi wa mataifa ya Afrika Mashariki wanaosoma nchini Ukraine na wameathirika vile vile. Na kwa msingi huo, muda mfupi uliopita nimezungumza na Msabaha Salum Msabaha ambaye ni mwanafunzi wa Kitanzania aliye katika chuo kikuu cha Sumi kilichoko mji wa Sumi mashariki mwa Ukraine. Na kwanza nilitaka kujua hali yake jumla pamoja na wanafunzi wengine wa Kitanzania huko ikoje?
Kiujumla, wanafunzi wote tuliokuwa huku Sumi ni wengi sana na sote tupo salama, hakuna aliyedhurika physically. Na nje pia bado mazingira yapo salama, wanafunzi wana uwezo wa kwenda kwenye supermarket za karibu, zipo wazi kwa muda mfupi, alafu zinafungwa.
Kwa hiyo mtaani kuko salama, ingawa chuo kimetoa recommendation kwamba hakuna haja ya kutoka bila sababu za msingi. Kwa hiyo mtaani nje pia watu ni kidogo sana, wanafunzi tupo ndani, tunajaribu kujihami pamoja na kutafuta namna. Ndani ya mji wa Sumi kuko salama, lakini ukitoka nje kidogo tu ya mji hali sio nzuri, tumekwama kwa kweli, hakuna namna.
Kwa hiyo unamaanisha huko hapo mlipo mapigano hayajafika.
Mapigano hayajafika, hatukuyaona kwa macho, lakini tunasikia sauti, hasa mida ya jioni, tunasikia sauti za mabomu, tunasikia sauti za risasi. Mfano usiku wa jana palizimwa taa mji mzima, taa za mitaani zilizimwa zote. Hatukufahamu nini kilikuwa kinaendelea, lakini baada ya hapo tukaanza kusikia milio ya risasi, na inasemekana pia kulikuwa kuna drones zikienea katika anga za Sumi. Kwa hiyo hali ni hiyo.
Unajihisi vipi wewe mwenyewe sasa hivi yani?
Kwa kweli sio mimi tu, lakini wengi wetu hapa tuna wasiwasi. Mapigano yalipoanza hatujui nini kufanya, kila njia ambayo tunatafuta inakwama kwa kweli. Vikwazo ni vingi, risk ni kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye amerelax kusema kweli, lakini kila dakika tunajaribu kutafuta shughuli mbalimbali tunafanya, tunatafuta chakula tunakula, tunaambiana maneno mazuri ili kupunguza panic.
Wewe mwenyewe binafsi labda una mipango gani? Unawasiliana na familia?
Mimi binafsi nawasiliana na familia, tunajaribu kupeana nguvu, kutiana moyo, kuombeana dua. Kwa kweli kwa sasa mpango wangu mimi ni kubaki salama, kuangalia afya yangu na pia kuangalia na wenzangu na kuunganisha wote kwa pamoja, tukae katika maeneo salama. Hakuna namna nyingine, hakuna uwezekano wa kutoka nje ya mji wa Sumi. Kuna mvurugu sana, na pia njia ya treni ambayo ndio inasemekana ilikuwa ni salama, kwa sasa pia Sumi imesita. Kulikuwa kuna maharibiko ya